Kama kuna kitu tunatakiwa kukiogopa na kukiacha wala tusikifanye hata siku moja, kumwabudu Mungu kinafiki. Yaani unamwabudu Mungu kwa mwili tu ili uonekane na watu kwamba unafanya ibada, lakini ndani ya moyo huna moyo na Kristo wala humpendi Kristo. Hufanyi injili, hufanyi ibada kwa upendo mkuu kwa Kristo. Watu wengi wanafanya hivyo. Watu wengi wanafanya ibada, wanaenda makanisani, wanafikiria kwenda kanisani ndio kuupata wokovu. Unaweza ukaenda kanisani alafu ukamkosa Yesu Kristo, kwa sababu unaenda kanisani ili watu wakuone unaenda kanisani, unahudhuria kanisani, lakini ndani ya moyo huna upendo na Yesu Kristo. Yaani hauendi kanisani kwa kumpenda Kristo, unaenda kanisani kwa kuogopa watu wasikuone wewe kana kwamba humpendi Kristo. Wengi wanaenda kanisani kutimiza wajibu, kwamba watu wanione na sali, watu wanione mimi ni mshirika. Wanaogopa kuzikwa vibaya wengine. Hawa hata kama wanaenda kanisani wajue hawana Kristo, kwa sababu Kristo sio mwanadamu. Kristo anatambua moyo. Katika kila ibada tunayoifanya, Yesu Kristo anaangalia moyo. Moyo wako uko katika hali gani? Kweli unaenda kanisani kwa sababu unampenda Kristo, au unaenda kanisani kwa sababu watu wakuone na wewe uko mshirika na wewe unasali, watu wasikufikirie kwamba wala moyoni kwamba kumbe moyoni ulikuwa upendi. Unaenda unafanya, labda unafunga, kufunga hakukusaidii kufika mbinguni. Kama unafunga kwa kulazimishwa lazimishwa, lakini haitoki moyoni funga yako, wala hufungi kwa sababu unampenda Yesu Kristo na unamhitaji Yesu Kristo, bali unafunga kwa sababu watu wamesema sahihi ni kufunga, na wewe unafunga kwa sababu wamesema. Sasa utafanyaje? Hii funga hii ni kupoteza muda. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Kila kitu tufanye kwa upendo. Kila kitu tufanye kwa upendo. Kila kitu tukifanye kwa sababu tunampenda Yesu Kristo. Tunapokusanyika kufanya ibada, tufanye kwa sababu tunampenda Yesu Kristo. Tusifanye ibada ili tu wakati utimie kwa sababu tu ngoja tufanye. Haitusaidii wala Kristo hafurahii. Unaweza ukamkosa Yesu Kristo. Usiende kanisani kwa sababu watu wakuone na wewe ni mshirika, wala usifunge kwa sababu watu wamekulazimisha kufunga. Hii haina faida kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anaangalia moyo, yeye sio mwanadamu. Kwa hiyo kama unafunga, ufunge kwa sababu unampenda Yesu Kristo, unahitaji kuongea na Yesu Kristo, una haja naye, itoke moyoni. Nenda kanisani, uende kanisani kwa sababu unampenda Yesu Kristo, sio kwa sababu ya kuwaogopa wanadamu watakuona wewe ni mpagani alafu watakuzika vibaya. Hii haikusaidii, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Wakati Yesu Kristo amekuja duniani, amekuja kupitia taifa la Israeli, akaanza kuwafundisha watu neno la Mungu, akaanza kuwafundisha watu siri ya mbinguni, uzima wa milele, kwamba yeye ni mkombozi, amekuja kuukomboa ulimwengu. Lakini wakati anawafundisha Wayahudi wale wanaoonekana ni wakuu wa dini, wakuu wa makuhani, Mafarisayo, wanaoijua dini, walioipokea Torati, wakamkataa Yesu Kristo. Wakasema hapana, wewe hatukuhitaji tena. Wakamwandalia mipango ya kumua kwamba atoweke. Yesu Kristo akawaambia, Musa aliwapa Torati, lakini hakuna hata mmoja kati yenu aliyeishika Torati. Sasa mbona mnatafuta kuniua? Musa aliwapa Torati, sheria, amri 10 za Mungu kutoka kwa Mungu, lakini hakuna hata mmoja kati yenu aliyezishika sheria hata mmoja, kwamba asikosee akawa mkamilifu kwa njia hiyo sheria. Hayupo hata mmoja, wote ni wenye dhambi.
Mmetenda dhambi, ni wenye dhambi kwa hiyo sheria. Sasa mimi nimekuja kama mkombozi, nimetumwa na Mungu Baba yetu, mbona mnatafuta kuniua? Yesu anawauliza, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Anawauliza, je, Musa hakuwapa torati? Anauliza katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 19. Je, Musa hakuwapa torati nyie? Hakuwapa sheria za Mungu? Hakuwapa amri 10 za Mungu nyie? Lakini hakuna miongoni mwenu hata mmoja aliyeshika sheria ya Mungu akaonekana kuwa yeye ni mwenye haki kwa matendo ya sheria, aonekane kuwa yeye ni mcha Mungu kwa matendo ya sheria. Wote ni wenye dhambi. Sasa mbona mnataka kuniua? Mbona mnataka kuniua? Wanataka kumuua Yesu Kristo sio kwa sababu hawakomboe, bali wanataka wamtoweshe asiwe mkombozi wao. Hawataki kumwamini Yesu Kristo. Ingawa ni wenye dhambi, lakini kwa watu wanajiona kwamba wao ni wenye haki kwa matendo ya sheria. Sasa Yesu Kristo anafungua hii siri. Watu wanajua hawa watu ni watakatifu kwa kuishika sheria, ni watakatifu. Lakini Mungu akiwatazama wote ni wenye dhambi, wote wametenda dhambi, hakuna aliyewahi kuitimiza sheria ya Mungu kikamilifu akawa mwenye haki mtakatifu mcha Mungu kwa hiyo sheria. Yesu Kristo anasema wote nyinyi ni wenye dhambi, hakuna aliyeishika amri za Mungu hapa hata mmoja, wote mmevunja. Sasa kama mmevunja, wote ni wenye dhambi. Kama mkinikataa mimi, mtakufa katika dhambi zenu. Mbona mnatafuta kuniua? Badala ya kuniamini mimi na kunitegemea, nimekuja kama sadaka ya msamaha wa dhambi, nichukue dhambi zenu, nilipe deni la dhambi zenu. Sasa mnanikataa, mnataka kuniua, kunitowesha, mtakwenda motoni. Yesu Kristo anafungua hiyo siri kwamba kumbe kwa nje watu wanaonekana wanamcha Mungu, lakini kwa ndani Mungu akiwatazama ndani ya mioyo yao wote ni wenye dhambi kwa matendo ya sheria. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari kuanzia wa 31 hadi 34, neno la Mungu linasema hivi, tusome. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 kuanzia mstari wa 31. Yesu Kristo anasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu anatabiri kwa habari ya agano jipya alilolipanga kulileta kwa ajili si ya wana wa Israeli peke yake, kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo anautoa unabii kutumia mtumishi wake, kupitia mtumishi wake Yeremia. Anasema siku zinakuja, siku zinakuja ambapo nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Hili agano jipya nitakalolifanya ndani ya nyumba ya Israeli katika nyumba ya Yuda, hilo agano halitakuwa kama lile la kwanza nililokuwa nimelifanya na nyinyi nilipokuwa nimewatoa Misri.
Nikafanya na ninyi hilo agano katika mlima Sinai, ambalo hilo agano nilifanya na nyinyi kwa mkono wa Musa. Kwa sababu hili agano nililofanya na baba zenu nyinyi katika mlima Sinai mmelivunja, hakuna aliyelishika hata mmoja. Kwa hiyo hakuna mwenye uzima wa milele kwa kupitia agano hili la sheria, agano hili ambalo ni amri zangu, hakuna. Wote ni wenye dhambi, mmepotea. Kwa hiyo kama mmekuwa wenye dhambi, mnakufa, na mimi nataka kuwakomboa. Sasa ninaleta agano jipya ambalo hilo agano litakuwa ni agano la uzima, sio tena agano la mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Agano nililofanya na wana wa Israeli jangwani, Mungu anasema hili agano limeleta mauti kwa wana Israeli, limeleta mauti, sio uzima. Kwa hiyo ninabadilisha, naliondoa hili agano, ninaleta agano jipya ambalo hilo agano jipya hakutakuwa na dhambi huko, bali hilo agano lina uzima wa milele. Kwa hiyo kwa agano hilo nitazichukua amri zote, sheria zangu nitaziandika ndani ya mioyo yao, sio tena kwenye mawe, bali kwenye mioyo yao. Na hilo agano, kupitia hilo agano nitajulikana na watu wote, kuanzia mdogo mpaka mkubwa, na dhambi zao sitazikumbuka tena, maana nitausamehe uovu wao wote na dhambi zao sitazikumbuka tena. Katika hilo agano jipya sitakumbuka dhambi ya mwanadamu, sitakumbuka. Nitausamehe uovu wao wote ambao wameupata kwa njia ya agano hili la kwanza, agano la sheria la mlima Sinai. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kuelewa siri ya maandiko matakatifu. Mungu anatabiri kwa habari ya agano jipya kwamba agano jipya atalileta, lakini litakuja kwenye nyumba ya Israeli, lakini kwenye nyumba ya Yuda. Lile la kwanza lilikuja kwa nyumba ya Israeli, lakini sio kwa nyumba ya Yuda. Agano la kwanza lililopatikana kwa mkono wa Musa lilikuja kwa nyumba ya Israeli, lakini sio kwenye nyumba ya Yuda. Kwa sababu Musa, Haruni, hawa watu wanatoka katika kabila la Lawi. Kwa hiyo agano la kwanza lilikuja, yaani Torati au sheria au amri 10 za Mungu zilikuja ndani ya taifa la Israeli, ndani ya wana wa Israeli, ndani ya nyumba ya Israeli, lakini katika kabila la Walawi, kabila la Walawi, kwa sababu Musa anatoka katika kabila la Walawi, yeye si kutoka katika kabila la Yuda. Kwa hiyo agano la kwanza lilikuwa ndani ya nyumba ya Israeli katika kabila la Lawi. Hili wana wa Israeli hawakuweza kumwabudu Mungu kwa hilo agano. Walimkosea Mungu wakawa wenye dhambi kwa agano la sheria. Sasa agano jipya analolileta litakuwa ndani ya nyumba ya Israeli, lakini kutoka katika nyumba ya Yuda, yani kabila la Yuda. Hapa anamtaja kwa habari ya Yesu Kristo mwana wake. Huyu ndiye aliyetoka kabila la Yuda. Yuda akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, Daudi akamzaa Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatoka katika kabila la Yuda. Ndiyo maana anasema katika nyumba ya Yuda. Na katika agano hili jipya kutoka Yuda, dhambi zao zote nitazisamehe wala sitakumbuka hata moja. Hii ni neema. Maana yake hili agano ni agano la neema, agano la msamaha wa dhambi. Agano la kwanza limewafanya Israeli wawe wenye dhambi. Mungu analiondoa kwa kuwa limekuwa na mapungufu, halileti uzima, linaleta mauti, halileti mapatano, linaleta magomvi, linaleta fitina, linaleta kufarakana kati ya Israeli na Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anaona hili agano litanipotezea watoto wangu, bali sasa naleta agano la msamaha wa dhambi, na kwa agano hili sitakumbuka dhambi za wanadamu tena. Yesu Kristo anakuja ulimwenguni. Wakati Yesu Kristo anakuja, Anakuja kukomboa ulimwengu. Kwa nini anakuja kukomboa? Kwa sababu ulimwengu umekwisha kutumbukia katika dhambi. Sheria zile amri 10 za Mungu haziwezi tena kumwokoa mwanadamu akawa mtakatifu akaulisi uzima wa milele kwa matendo ya sheria. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Israeli hawana uzima wa milele walipokuwa wanamwabudu Mungu kwa kupitia sheria. Wote ni wenye dhambi. Yesu Kristo Bwana mwenyewe anasema, agano hili mmelivunja, mmekuwa wenye dhambi. Kwa hiyo kwa agano la sheria, kwa matendo ya sheria, kwa amri 10 za Mungu, hakuna mtu anaweza akamwona Mungu, kwa sababu wote tumekosea, wote tumekuwa wenye dhambi kwa njia ya matendo ya sheria. Kama vile Mtume Paulo anavyosema. Mtume Paulo anasema hivi, kwa maana hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Hayupo. Hakuna mwanadamu duniani atakayeenda mbele za Mungu akasema mimi ni mwenye haki, au akaonekana yeye ni mtakatifu, ni mcha Mungu kwa matendo ya sheria. Hayupo. Kwa sababu kupitia sheria kila mtu anatambua yeye ni mwenye dhambi. Paulo ameandika hivi katika Warumi 3 mstari wa 20. Warumi 3 mstari wa 20, Mtume Paulo anaonyesha kuwa kwa matendo ya sheria hakuna mtu atakayeingia mbinguni, hakuna mwenye haki, hakuna mtakatifu, hakuna mtu atakayeweza kuurithi uzima wa milele kwa kushika sheria. Wote tumekosea sheria. Labda wewe mwenyewe unaweza ukafikiria, maana unazijua amri 10 za Mungu. Sasa anza kujichunguza mwenyewe. Umewahi kushika zote? Umewahi kutimiza asilimia kila siku, sio siku moja, kila siku kwenye maisha yako unatimiza amri 10 za Mungu hata ulipate uzima wa milele kwa njia ya sheria? Kama ukisema ndiyo, basi unamwambia Yesu Kristo ni mwongo. Kama ukisema ndiyo, unawapinga mitume waliosema hakuna mwenye mwili, yani mwanadamu, atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Unaipinga Injili kwa sababu wewe mwenyewe unajua ni mwenye dhambi kwa matendo ya sheria. Umeiba, umezini, umesema uongo, umechukia, umetamani kuzini, umefanya uovu wote. Kwa hiyo kwa njia ya sheria hakuna anayeingia mbinguni, kwa sababu Mtume Yakobo naye amekuja kusema katika Yakobo 2 mstari wa 10 na wa 11, anasema mtu awaye yoyote aishikaye sheria yote, lakini akajikwaa katika neno moja tu katika hizo sheria, amekosa juu ya yote. Mtume Yakobo anasema katika kitabu chake sura ya 2 mstari wa 10, 11, kama unaishi kwa sheria sawa, hakikisha ukosi hata moja, huvunji amri hata moja, kila siku kwenye maisha yako mpaka siku unaingia kaburini, usiikose hata moja. Na kama ukiikosea moja katika hizo 10, ukakosa amri moja, ujue umekosa zote 10. Kwa hiyo wewe ni mwenye dhambi mkamilifu. Ndiyo maana Mtume Paulo anasema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu, kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Agano la sheria, agano la kwanza, limetufanya wanadamu wote kujiona sisi ni wenye dhambi na Mungu peke yake ni mwenye haki. Sisi tumepungukiwa na utukufu na Mungu peke yake ni mtakatifu milele. Kwa hiyo tunahitaji neema kutoka kwa Mungu. Tunahitaji tu neema, huruma kutoka kwa Mungu, atusamehe dhambi zetu. Mungu akasema, siwezi nikawakosa wanangu kwa sababu ya hili agano, kwa sababu agano hili halijaleta uzima kwa wanangu, agano hili halijaleta utakatifu kwa wanangu. Agano hili la kwanza limeleta mauti, dhambi, laana na mauti kwa wanangu. Kwa hiyo ninafanya agano jipya la kuwakomboa wanangu, kuwafanya wawe kiumbe kipya, badala ya kuwa wenye dhambi. Sasa nataka niwasafishe dhambi, niwape msamaha wa dhambi, wawe wanangu, wawe wenye haki, wawe watakatifu kama mimi, lakini kwa agano jipya, sio hili nitakalofanya katika nyumba ya Yuda, yani Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kuelewa Injili. Yesu Kristo alipokuja duniani akabatizwa na Yohana, na Yohana huyo akasema, kwa kuwa ametumwa kuwaonyesha watu kwamba mkombozi wenu ndiyo huyu, huyu ndiyo Yesu Kristo. Yohana akapaza sauti akasema, tazama, huyu ndiye mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Siyo dhambi za Israeli, bali dhambi za ulimwengu. Siyo taifa moja la Israeli, bali mataifa yote ulimwenguni. Dhambi zao zimekuja kuondolewa, ziende kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo mkombozi wa wanadamu wote. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Ubatizo wa Yohana kumbatiza Yesu Kristo ilikuwa ni kumpa Yesu Kristo dhambi za ulimwengu. Na Yohana alipompa dhambi za ulimwengu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anasema hivi katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyetumwa niwaonyeshe wa Israeli na ulimwengu kwamba ndiye mkombozi, ndiye Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo akazichukua dhambi za ulimwengu kwa njia ya ubatizo kwa Yohana. Sasa ameonekana yeye kuwa ni mwenye dhambi, dhambi za ulimwengu, dhambi za vizazi vyote mpaka kizazi cha mwisho, dhambi za wajukuu na wajukuu na wajukuu watakaozaliwa vizazi vyote mpaka kizazi cha mwisho. Dhambi zao zilichukuliwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo amechukua dhambi za ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, kama alivyosema Mtume Paulo, kama Injili inavyosema, mshahara wa dhambi ni mauti. Ili tupate kulipa deni la dhambi tufe, na sisi hatuwezi tukafa halafu tukawa hai tena wenyewe. Mwenye dhambi hawezi kujikomboa mwenyewe kutoka dhambi. Kama una nguvu ya kujikomboa kutoka dhambi, ulitakiwa usipate dhambi. Lakini kama dhambi imekwisha kutekwa, imekwisha kukuteka na umeshakuwa mwenye dhambi, huwezi tena kujikomboa mwenyewe kutoka dhambi, kwa sababu deni la dhambi ni gharama kubwa, mauti. Na mwanadamu hawezi kufa alipe deni lake alafu awe hai tena, unakufa jumla. Ndiyo maana Yesu Kristo, ndiyo maana Mungu akamtuma Yesu Kristo mwanaye, nenda mwanangu kawakomboe, kwa sababu mwenye nguvu zaidi ya mauti ni wewe peke yako. Wewe ndiye mkuu kuliko mauti. Wewe ndiye unayeweza kuwakomboa hawa wanadamu kutoka mauti. Wewe ni uzima, mauti haikuwezi. Yesu Kristo akazichukua dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu akaonekana kuwa ni mwenye dhambi, akaenda msalabani ili kulipa deni la dhambi, ili alipe deni la dhambi zetu, yani mauti. Akateswa msalabani, akafa msalabani kulipa deni la dhambi zetu. Deni la dhambi zetu ni mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo anakufa ili kulipa deni la mauti zetu. Anakufa badala yetu, anakufa kwa niaba yetu. Mauti ya Yesu Kristo ndiyo mauti yetu. Tulitakiwa tufe sisi, lakini anakufa Yesu Kristo. Kwa hiyo kufa kwa Yesu Kristo ni kulipa deni la dhambi zetu. Tulikuwa wadeni, tunadaiwa kwa sababu ni wenye dhambi, tunadaiwa na jina letu tunaitwa wadeni, wadeni wa dhambi. Sisi ni wenye dhambi, lakini Yesu Kristo anateswa msalabani, anakufa msalabani ili kulipa deni, afute hili jina tunaloitwa sisi ni wenye dhambi, wadeni wa mauti. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo ni kufuta jina letu, jina la kwanza tulilokuwa tunaitwa wenye dhambi, ili tusiitwe tena wadeni wa dhambi, laana na mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua jinsi thamani ya kifo cha Yesu Kristo kilivyo kwetu. Mauti ya Yesu Kristo ni kitu chenye thamani kubwa kwetu sisi wa Kristo. Anajitoa uhai ili kufuta deni hili, kufuta jina hili tunaloitwa sisi wadeni wa dhambi, wadeni wa mauti, wenye dhambi, laana na mauti. Anatakiwa kulifuta hili jina kwa mauti yake mwenyewe. Kwa hiyo kufa kwa Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo ni kufuta deni letu na kulipa deni la dhambi zetu. Tusiitwe tena wadeni kwa mauti yake. Lakini siku ya tatu Yesu Kristo akafufuka. Kwa nini Yesu anafufuka? Kama Yesu hakufufuka, basi sisi tutabakiwa kuwa na deni na tutaendelea kuitwa wadeni wenye dhambi. Lakini kufufuka kwa Yesu Kristo ndiyo sisi kubatizwa jina jipya baada ya kufutwa jina la kwanza kwa mauti. Sasa tunabatizwa jina jipya kwa kufufuka Yesu Kristo, tunaitwa wenye haki. Si kwa sababu tumefanya mema, bali kwa sababu Yesu Kristo ameichukua mauti yetu, amekufa yeye kwa niaba yetu. Kwa hiyo kifo cha Yesu Kristo kufuta deni na kufufuka kwa Yesu Kristo ni kutubatiza jina jipya badala ya la kwanza kufutwa. Sasa tunaitwa wenye haki. Tusome Warumi 4 mstari wa 25. Warumi sura ya 4 mstari wa 25 unasema hivi: ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Narudia tena, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Alitolewa akasulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu, akafa msalabani kwa sababu ya deni la dhambi zetu, akafa kwa niaba yetu. Lakini anafufuka siku ya tatu ili sisi tuitwe wenye haki. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni kutubatiza majina mapya ya mbinguni, majina yake yeye mwenyewe Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo ni mwenye haki na sisi tunaitwa wenye haki. Tumehesabiwa haki kwa kufufuka Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki kwa kufa na kufufuka Yesu Kristo katika damu yake ya msalaba. Sasa tunaitwa wenye haki kwa kufufuka Yesu Kristo. Tunaitwa watakatifu kwa kufufuka Yesu Kristo. Tunaitwa wana wa Mungu kwa kufufuka Yesu Kristo. Nini maana ya kufufuka? Ameishinda dhambi, laana na mauti. Sasa hatuna mauti tena, hatuna dhambi tena, kwa sababu ameimaliza dhambi msalabani. Yeye amefufuka, ameishinda mauti iliyotukalia, dhambi iliyotukalia. Amefuta hilo deni, amefuta majina ya kwanza machafu, dhambi, laana na mauti. Sasa ametupa majina ya mbinguni, majina yake mwenyewe. Tunaitwa wana wa Mungu kama yeye, tunaitwa Wakristo, tunaitwa wenye haki, tunaitwa watakatifu wenye uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu. Tumaini letu.
Tunaitwa majina yake. Kwa hiyo kwa kufufuka Yesu Kristo sisi hatuna dhambi tena, tumepata neema hiyo, kama Mtume Paulo anavyosema katika Wakorinto 15 mstari ule anasema kama Yesu asingefufuka basi mungalimo katika dhambi zenu. Tusome mara moja hiyo andiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Mtume Paulo anasema, Injili inasema hivi: na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Kama Yesu Kristo hakufufuka, basi imani yetu kwa Kristo ni bure na bado tungekuwa wenye dhambi. Lakini Yesu Kristo, mstari wa 18 anasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu Tumemtumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote, kwa sababu tumemtumaini mtu ambaye alikufa hakufufuka. Kama Yesu Kristo hakufufuka, basi sisi bado ni wenye dhambi, na tunaitwa kwa majina yale yale ya kwanza. Sisi ni wenye dhambi, laana na mauti. Mauti bado imetukalia kwa sababu tuliyemtegemea hajafufuka. Kama kweli Kristo hakufufuka, Mtume Paulo anasema kama Kristo hakufufuka, imani yetu kwa Kristo ni bure, tena bado ni wenye dhambi. Lakini mstari wa 20 anasema hivi, lakini sasa Kristo amefufuka kutoka wafu, limbuko lao waliolala. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo amefufuka, amefufuka siku ya tatu, na yeye yuko hai, amepaa zake mbinguni kwa Baba alikokuwa tangu milele, kwa kuwa yeye na Baba ni wamoja. Sasa yu hai, tunamhubiri Yesu Kristo aliye hai, yuko mbinguni. Hatumhubiri Yesu Kristo asiyefufuka, hatumhubiri mtu ambaye hajafufuka. Kama Yesu asingefufuka, kusingekuwa na maana mimi kuitwa Mkristo, kusingekuwa na maana mimi kumwamini Kristo. Nitamwaminije Kristo ambaye hakufufuka, ambaye mauti ina nguvu kuliko yeye? Hajafufuka. Hii inamaanisha mauti ina nguvu kuliko yeye, lakini Yesu ameshuhudia ulimwengu kwamba yeye ndiye uzima, hafi, amefufuka, ameishinda dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo sisi, Mtume Paulo anasema sisi sio wenye dhambi tena, kwa sababu Kristo amefufuka. Kama asingefufuka tungekuwa bado ni wenye dhambi, lakini kwa sababu amefufuka, sisi sio wenye dhambi, bali majina yetu tuliyopewa kwa sababu ya kufufuka kwake tunaitwa wenye haki, watakatifu, wana wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo injili ya kweli. Alifanywa laana, alifanywa dhambi ili sisi tuwe wenye haki wa Mungu. Kwa hiyo mwili wake aliutoa na damu yake alitoa kuwa sadaka kwetu. Alijitoa kama sadaka, ndio maana anaitwa mwana kondoo. Nini maana ya mwana kondoo? Huyo ni sadaka kwa ajili ya dhambi. Hiyo ndiyo dhabihu, hilo ndiyo fungu la kumi kubwa kuliko mafungu ya kumi yote yanayotangazwa ulimwenguni. Yeye ni fungu la kumi, zaka kuu, kwa sababu imeandikwa na wale, imeandikwa katika Waebrania 7. Na watu walipokuwa wakishikwa na dhambi, walipokuwa wameshikwa na kufa, hii inamaanisha wenye dhambi, walitoa sehemu ya kumi kwa ajili ya dhambi. Sasa sehemu ya kumi ni Yesu Kristo. Fungu la kumi kwa ajili ya dhambi ni Yesu Kristo. Sadaka ni Yesu Kristo. Ukisoma Waebrania sura ya 9 inasema hivi, tusome mara moja. Waraka wa Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Neno Mungu linasema hivi: kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo alifanywa kuwa sadaka, sadaka ya dhambi zetu, sadaka ya dhambi ya ulimwengu. Akazichukua dhambi akazimaliza msalabani. Mwili wake na damu yake ndiyo imekuwa sadaka bora idumuyo milele kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu inadumu milele, haina ukomo, haina mwisho, ina umilele, na msamaha wa dhambi tulioupata ni wa milele, kwa sababu sadaka ile inadumu milele. Labda watu hawaelewi. Katika agano la kwanza, agano la kale ambalo Mungu anasema hili naliondoa, nililofanya na baba zenu agano hilo kule mlima Sinai. Hili agano hili nililofanya na ninyi kwa mkono wa Musa. Sadaka iliyokuwa inatolewa humo ilikuwa ni fedha na wanyama, mbuzi, kondoo, ndama. Fedha ilikuwa inatolewa shekeli ya Israeli kama sadaka, na wanyama, kondoo, mbuzi na ndama.
Hii ndiyo ilikuwa kuwa sadaka iliyokuwa sadaka ikitolewa katika agano hili, lakini hizi sadaka hazina umilele. Mbuzi hana umilele, ingawa alikuwa anamwaga damu, wanamuua kwa ajili ya kulipa deni la dhambi zile, lakini huyo mbuzi hakufufuka, huyo kondoo hakufufuka, kwa sababu yeye ana ukomo, sio wa milele. Kwa hiyo msamaha wa dhambi waliokuwa wanaupata dhamani kwa kupitia agano la kwanza ulikuwa ni msamaha wa muda mfupi, sio wa milele. Damu ya Yesu Kristo,
Imani yetu tumaini letu.
kwa sababu sadaka yenyewe haina umilele. Kondoo mnyama, fedha, ndama, hana milele, hana umilele. Kwa hiyo hawezi kuwapa watu wanaoitumaini msamaha wa dhambi wa milele. Hiyo sadaka haina umilele, kwa hiyo haiwezi kumpa mtu msamaha wa dhambi wa milele, haiwezi kumpa mtu uzima wa milele, kwa sababu yenyewe haina ukomo, ina mwisho, haina umilele. Lakini kwa agano hili jipya, sadaka ni Yesu Kristo, uzima wa milele. Yeye ni wa milele, anadumu milele, hafi. Yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo hii sadaka inadumu milele mbele ya Yesu Kristo, mbele ya Mungu wetu. Kama inadumu milele, imetupatia msamaha wa dhambi wa milele, sio wa muda mfupi, sio wa wiki moja, miezi miwili au miaka miwili, miaka mitatu, jione tena niwe ni mwenye dhambi. Hapana, msamaha wa dhambi tulioupata ni wa milele. Alikufa mara moja, hafi tena. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hiyo ndiyo sadaka ya milele, hai-expire, ni ya milele, inadumu milele. Kwa hiyo kama ni ya milele, imetupa msamaha wa dhambi wa milele, na sisi ni wenye haki milele, ni wana wa Mungu milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 inasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Mara moja tu tumepata utakaso, tumetakaswa dhambi zetu kwa kutumia mwili wa Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo ndiyo sadaka ya msamaha wa dhambi. Tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Waebrania 10 mstari wa 10. Lakini ukisoma mstari wa 14 anasema, kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaomtumaini, hao wanaotakaswa. Kwa toleo moja tu la Yesu Kristo kuwa sadaka ya milele msalabani, alipokufa na kufufuka, tumekamilishwa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ukisoma Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5 anasema tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mwili na damu ya Yesu Kristo ndiyo sadaka pekee inayodumu milele, ndiyo sadaka ya kuhubiriwa kwa wanadamu wote makanisani, katika makanisa ya Yesu Kristo siku zote, bila kukosa hata ibada moja. Lazima mwili na damu ya Yesu Kristo ihubiriwe. Huko ndiko kuhubiri mauti ya Yesu Kristo, huko ndiko kuitangaza mauti ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo sasa, Yeremia sura ya 31 anasema kwenye mstari wa 34, anasema hivi, kwa maana nitausamehe uovu wao wote, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Neno hilo hilo linarudiwa katika Waebrania 10 mstari wa 17. Tusome, anasema hivyo. Waebrania 10 mstari wa 17 anasema hivi, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. 18 anasema, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Ondoleo la dhambi ni Yesu Kristo, mwili na damu yake. Sadaka ya msamaha wa dhambi, fungu la 10 la msamaha wa dhambi, zaka ya msamaha wa dhambi ni Yesu Kristo, mwili na damu yake. Sasa ondoleo la dhambi likiwapo, hakuna tena toleo lingine litakalotolewa kwa ajili ya dhambi. Lipo ondoleo, mwili na damu ya Yesu Kristo inadumu milele mbele za Mungu.
Hakuna tena ondoleo lingine, hakuna tena sadaka nyingine binadamu aihubiri aseme hii ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Huyo atakuwa amemchukia Yesu Kristo, ni adui wa Yesu Kristo, mpinga Kristo huyo. Anauchukia mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Anapenda vitu vya dunia vilivyotengenezwa kwa kibinadamu, kwa mikono ya kibinadamu, vikafanywa kuwa ni vya heshima. Sasa anahubiri hivyo kwa sababu amevitamani, anajaza matumbo yake mwenyewe. Huyo ni adui wa Kristo. Maandiko, Injili inasema ondoleo la dhambi likiwapo, hakuna tena toleo. Anasema, tusome tena 18, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 19 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tunaingia mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, sio kwa fedha na mali zinazohubiriwa kwenye makanisa yao. Sadaka inayodumu milele, ina nguvu milele, iliyotupa msamaha wa dhambi milele, hata tuitwe wana wa Mungu wenye haki, ni mwili na damu ya Yesu Kristo, sio fedha na mali. Mtume Petro anaonya kwenye waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19, anasema hamkukombolewa kwa fedha na mali, bali mlikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hamkukombolewa kwa fedha na mali, vitu viharibikavyo vya dunia hii, dhahabu. Hapana, hata muihubiri hiyo, hamkukombolewa kwa hiyo. Kwa hiyo sisi hatuhubiri kitu ambacho hakitukukomboa sisi. Hatuwezi kukihubiri makanisani kitu ambacho hakina wokovu kwetu, hakikuweza kutukomboa sisi, kutuondolea dhambi, hakikufa msalabani, kuzikwa na siku ya tatu kifufuke. Hatuwezi kukihubiri hicho. Tunahubiri yeye aliyetufia akafufuka siku ya tatu. Huyo ndio mkombozi wetu. Tunaihubiri mwili wake na damu yake. Kwa hiyo tunaingia mbinguni kama maandiko yanavyosema, Waebrania 10 mstari wa 19, tunaingia patakatifu mbinguni kwa Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeishika damu, salamu yetu ni damu ya Kristo, tunakwenda na damu ya Yesu Kristo. Mungu akitutazama ndani ya mioyo yetu ataona damu ya Yesu Kristo, atatukaribisha mbinguni siku ile kwa damu, atatimiza hii ahadi yake, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu atubariki, Mungu atusaidie tuweze kuipenda damu ya Yesu Kristo kuliko kitu chochote, kuliko dunia yote, kuliko uhai wetu. Damu ya Yesu Kristo iwe ndiyo kitu cha thamani kwenye maisha yetu haya, kuliko uhai wa kimwili huu, kuliko fedha na mali za dunia, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndio uhai, ndio uzima wetu, ndio utakatifu wetu na ndio uchamungu wetu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Amen.